Hello, karibuni tena kwenye chaneli yetu. Leo tutajifunza darasa la aina ya uwekaji wa steaming, jinsi ya kuweka steaming kwenye nywele ama kufanya steaming. Kwanza inatakiwa tuelewe tunafanya kitendo gani katika nywele. Kuweka steaming maana yake tunailisha nywele. Steaming ni chakula cha nywele. Kwa hiyo siku zote chakula ama tunasema kwa jina lingine tunaweza tukaita mbolea, ni lazima uweke kwenye root ya nywele, kwenye mizizi nywele ilikoanzia. Kama video inavyoonyesha, unakata kipisi, unakata mstari wako vizuri, unachota steaming yako, amount kidogo, kiasi kidogo, unapaka kwenye nywele ile mizizi nywele ilikoanzia. Tusidanganyane jamani, steaming huwezi kuchukua ukaweka tu juu ya nywele. Hii nywele ya juu tutakuja kuweka mwishoni, lakini tunachohakikisha ifike kwenye ngozi ama kwenye mizizi ya nywele. Ile ndiyo ikilishwa vizuri, ikipata rutuba nzuri, itatuletea matokeo mazuri, nywele iwe nzuri, nywele nzito na yenye afya. Kwa hiyo hakikisha unapaka steaming yako kwenye ngozi. Pia uchaguzi wa steaming, kuna aina nyingi ya steaming. Ziko steaming za cholesterol ni nzuri sana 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 kwa watu ambao wenye shida, wenye nywele zilizokatika, wenye nywele ambazo zina hitirafu nyepesi, wanataka kujaza nywele iwe nywele nzuri yenye afya. Jitahidi kutumia steaming za cholesterol. Kama una nywele nzito nzito sana imejaa, jitahidi utumie steaming ya yai, steaming ya asali ni nzuri. Na kwa wale wenye nywele natural, jitahidi utumie steaming ya olive oil, ni nzuri sana sana sana. Pia kwa wale wengine wenye nywele nzito wanapenda kupendelea kutumia steaming ya kitunguu swaumu. Zote hizo zinatumika jamani, ni nzuri. Hakikisha umefanya uchaguzi mzuri wa steaming kwenye nywele zako. Aina ya uwekaji ndo kama video yetu inavyoonyesha hapo, utaweka kwenye ngozi ama kwenye root, mizizi ya nywele. Hiyo ndiyo inayotakiwa kula na kuwekewa mbolea ili nywele inapokuja kuota iote nywele nzuri yenye afya. Steaming inatakiwa kufanyiwa mara mbili kwa mwezi, kila baada ya wiki mbili. Unafanya steaming na hakikisha unakaa kwenye stima. Usifanye steaming nyumbani ukavaa mfuko, haitasaidia. Ingia kwenye stima, nywele ipate mvuke, mvuke ufungue vile vishimo vya ngozi, steaming ipate kupenya vizuri na kukupa matokeo mazuri. Kama mnavyoona kitendo chetu kitakapomalizika hapa, utakapomaliza kuweka steaming kwenye nywele, atazikusanya nywele zake. Wakati huo ukiwa umeshasha stima yako, at least atakaa kwa dakika 15, 10 mpaka 15 kwenye stima. Baada ya hapo ataenda kuosha nywele zake na kuseti pamoja na kustyle vile atakavyohitaji. Zoezi la steaming litakuwa limeisha hapo. Hakikisha unakaa kwenye stima at least dakika 10 mpaka 15, nywele ipate mvuke. Usiogope, ule mvuke ndio unaosaidia steaming kupenya kwenye ngozi yako na kufungua zile pores za nywele. Nikisema pores maana yake inamaanisha jamani ni vile vitobo tobo vya ngozi. Kwa hiyo inafungua, ule mvuke unasaidia kufungua na hii steaming kupenya vizuri. Hakikisha umefanya uchaguzi mzuri wa steaming. Kwa wale wenye nywele nzito, steaming za kutumia ni steaming ya yai, steaming ya asali. Unaweza pia ukatumia steaming ya kitunguu saumu, lakini kwa wale wenye nywele nyepesi tunashauri watumie steaming za aina ya cholesterol. Kuna Dark and Love unaweza ukatumia, unaweza ukatumia pia mayonnaise, ni nzuri sana. Nywele natural tunakushauri utumie steaming za olive oil, ni nzuri sana kwa nywele natural. Kama utakuwa na swali lolote usisite kutuachia kwenye komenti yetu. Kuna mtu aliomba ili darasa na tumelileta jamani, jinsi ya ufanyaji wa steaming kwenye nywele. Kama mnavyoona hiyo video yetu inaonyesha vizuri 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 aina anavyofanya hiyo steaming yake, anavyopasua vizuri. Hakikisha unakata kipande kidogo kidogo jamani, hii ni muhimu sana. Msije mkawa tu mnang'ang'ania kuweka dawa bila kuifanyia steaming. Nywele unaidhoofisha, mwisho wa siku nywele inaanza kukatika, inakuja kuwa haina afya. Tujitahidi sana kufanyia steaming, ni muhimu at least mara mbili. Kama unaanza kufanya wakati nywele ikishakuwa na shida, ina matatizo, jitahidi ufanyie hata mara tatu kwa mwezi. Ifanyie mara tatu kwa mwezi, kwa sababu nywele inakuwa tayari na matatizo. Kwa ile nywele iliyokatika, imekuwa nyepesi sana, imedhoofika, ifanyie mara tatu kwa mwezi na utumie steaming zenye cholesterol. Tunashauri hivyo pia. Pia hata steaming ya mega ni nzuri sana kwa wale wenye shida, inasaidia. Nafikiri leo nitakuwa nimewaletea kitu ambacho kitawasaidia kwa wale ambao walikuwa hawajui jinsi gani ya kufanya steaming, steaming gani watumie katika nywele zao.
Kama video inavyoonyesha, hakikisha kila sehemu baada ya kupaka umemaliza kule chini, sasa unachanganya nywele yote ipate steam kwenye stima kwa dakika 10 mpaka 15. Baada ya hapo utaosha nywele zako na kustyle vile unavyoweza. Kama mnavyoona jamani, video inavyoonyesha ni hivyo. Kwa leo nahisi tutaishia hapo. Nimewaletea somo la steaming, litakuwa limewasaidia. Ukihitaji mafunzo, tupo Tegeta Azania. Ada yetu ni 300,000. Utajifunza mambo yote haya ya steaming, kuweka dawa, kila kitu, treatment za saluni, ususi, makeup, kufunga maremba na kupamba maharusi. Tunapatikana Tegeta Azania. Namba yetu ya simu ni 0673232339. Tutumie message, tupigie ama utucheki WhatsApp, tunapatikana kwa namba hiyo. Jamani, msisite kututafuta. Una maswali, una chochote, una comment, tutafute kwa namba hiyo. Yeah. Hope utakuwa mmepata kitu guys. Mimi nawapenda sana, tuonane darasa lijalo.